Naam, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba. Kuna nini katika kunako klabu ya Simba au unaweza kaita wana Msimbazi? Baki nami, naitwa Elisha Pius na hii ni Real Media. Nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Kule Instagram tunatumia jina la realmedia_online, lakini pia unaweza ukatusearch kwa jina la realtv.online. Twitter tunatumia jina la @realtv na Facebook tuna grupu pale la Facebook ambalo unatumia jina la Real Media. Kwa hiyo unaweza ukajoin pale katika group, lakini pia tuna page ya Real Media. Kwa hiyo kote kule tupo na tunahakikisha kwamba kila tunachoweka katika YouTube basi kule katika mitandao ya kijamii pia tuna share nako. Sasa nisikucheleweshe, twende moja kwa moja kuhusiana na klabu ya Simba kama nilivyokuambia hapo awali. Katika klabu ya Simba hasa tunakwenda kutizama usajili. Kama unavyojua ligi kuu imeisha leo rasmi, ligi kuu imeisha leo rasmi ambapo Simba amecheza na Mbeya Kwanza ametoka draw, lakini Yanga pia ameweza kucheza mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo Yanga ameshinda bao 1-0 na michezo mingine ambayo imechezwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Mwishoni tutaangalia list nzima na tutaangalia matokeo kwa ujumla ya ligi kuu. Sasa kwanza lazima tuende tukatizame kile ambacho tumekuletea siku ya leo. Usajili, tunahusiana na usajili. Sasa baada ya kuona Simba ameshamtambulisha kocha wao mkuu, washamtambulisha kocha mkuu ambaye ana raia wa Serbia lakini pia raia wa nchini Ureno. Sasa Simba kuna mchezaji hapa ambayo kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyu akatua kunako klabu ya Simba 100% kuna uwezekano akatua klabu ya Simba kutokana na vyanzo vyetu ambavyo tumevipata hapa Real Media. Tumeweza kufuatilia na tumegundua mchezaji huyu huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi. Kama unavyojua dirisha la usajili kwa hapa kwetu Tanzania litafunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi unaofuata, ni mwezi wa 7. Sasa mchezaji huyu ni nani? Hapa nakwenda kutajia. Huyu anaitwa Augusto Okra, miaka 28. Confirm that he is leaving Bechem United. Next destination Simba Tanzania. The accurate details and the Simba official visit to Ghana coming up soon. The right news on is here. Yani nakwambia sasa kwa Kiswahili kwa jinsi ambavyo ilivyo. Na huyu aliyeripoti taarifa hii anaitwa Miki_Junior 45 ameandika hivyo. Kwa Kiswahili ni kwamba Augustino Okra mwenye umri wa miaka 28 amethibitisha kuwa anaondoka klabuni Bechem United. Msimu unaofuata atakuwa Tanzania na atakuwa katika klabu gani? Ndio hapa anaenda kusema kwamba taarifa zaidi juu ya ziara rasmi ya Simba nchini Ghana zinakuja hivi karibuni. Kwa hivyo Simba walienda kule nchini Ghana kwa ajili ya kwenda kufuatilia mchezaji huyu. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wakaza akamsajili. Tayari mchezaji huyu ameondoka klabuni kwake ambapo alikuwa anachezea Bechem United na ana umri wa miaka 28. Na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mchezaji huyu amecheza michezo 20 na michezo 30 na amefunga magoli 16 katika michezo 30 hiyo. Yeye ni kiungo lakini kafunga magoli, jumla magoli ambayo amefunga ni magoli 16. Kwa hivyo tuweze kuona kama atakuja hapo Msimbazi, basi atakuwa msaada mkubwa katika timu hiyo ya hapo Msimbazi. Ya hizo ndio taarifa ambazo tumezipata mchezaji huyu kutoka pale nchini Ghana, na lakini pia mchezaji huyu huwa anacheza timu ya taifa. Kwa timu ya taifa inapokuwa inaitwa mara kadha wa kadha tumekuwa tukimuona katika timu yake ya taifa. Sasa anarejea, anakuja hapa nchini Tanzania kutumikia wekundu wa Msimbazi. Hizo ni taarifa za tetesi za usajili kuhusiana na klabu ya Simba na mchezaji huyu kutoka Ghana. Kuna uwezekano akajiunga na Simba, lakini mambo huwa yabadilika, huenda pia asijiunge, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao Simba inawataka. Sasa baada ya kumalizana na hilo, tuangalie ligi kuu Tanzania bara ambayo imeisha leo kama nilivyokuahidi hapo awali. Kuna michezo kadhaa imepigwa, yote si kama si yote bali ni yote imepigwa kwa kumaliza kwa ligi. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Azam FC wamecheza na Biashara ambapo Azam wameweza kushinda bao 4-1. Coastal Union wamecheza na Geita, ametoka bao 1-1, goli likifungwa na George Mpole, goli la Geita. Dodoma Jiji wamecheza na KMC. Kagera Sugar wamecheza na Tanzania Prisons mechi 0-0. KMC na Dodoma Jiji, Dodoma Jiji amemtandika KMC goli 1-0. Mbeya City amecheza na Namungo ambapo Mbeya City wametoka draw na Namungo ya bao 1-1. Mbeya Kwanza wamecheza na Simba kama nilivyokuambia hapo awali, mchezo huo umeisha bao 0-0.
Ruvu Shooting wamecheza na Tanzania Prison na Ruvu Shooting kamtandika Tanzania Prisons bao 1-0. Young Africa wao wamecheza na Mtibwa kama nilivyokuambia hapo awali, wameshinda bao 1-0. Bao 1-0, goli likifungwa na David Nkane ambapo ni dakika ya 80, assist ikitoka kwa Chico Ushindi. Magoli mengine tunaweza kutajia hapa. Azam wao wameshinda mabao 4-1, magoli likifungwa na Mbonde dakika 14 kwa penalty, likifungwa tena na Mbonde dakika ya 46, mtoa pasi akiwa Kangwa dakika 59, Mbonde tena akitupia goli lingine la tatu dakika ya 59, Tigere ambaye ndo akitoa pasi, na dakika 79 Tigere akifunga goli dakika 79. Mchezo huo kuisha bao 4-1. Goli la Biashara likifungwa na Kabeja. Mchezo huo umeisha kwa bao 4-1. Magoli ya Coastal Union, mchezo wa Coastal Union dhidi ya Geita Gold Mine. Geita wao ni wa kwanza kupata bao kupitia kwa George Mpole. Kwa sasa George Mpole ndio top scorer wa ligi kuu baada ya kufunga magoli 17 wakiwa magoli sawa kwa sawa. Kabla ya mchezo wa leo walikuwa magoli 16 16 na mfungaji wa Yanga Fiston Kayala Mayele, lakini Mayele leo amefunga goli likiwa limekataliwa. Mpole amefunga goli la 17 kunako ligi kuu ya Tanzania bara na akiwa kinara pekee mfungaji wa mabao katika ligi kuu ya Tanzania bara. Goli la Coastal Union likifungwa na Chambo, pasi ikitolewa na Hassani dakika ya 19. Mchezo huo ukaisha bao 1-1. Ya, hiyo ndo michezo ambayo imechezwa leo, lakini tujaribu kutizama hapa sasa, kwa maana kwamba table Dar es Salaam Afrika yeye amemaliza nafasi ya kwanza akiwa na alama 74, Simba nafasi ya pili akiwa na alama 61, Azam yeye akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 49, Geita Gold Mine wao wakiwa na alama 46 wakiwa nafasi hiyo ya nne, na Namungo wakiwa na nafasi ya tano wakiwa na alama 41. Kagera Sugar wakiwa na alama 39 nafasi ya sita, Coastal Union nafasi ya saba wakiwa na alama 38, Polisi Tanzania wao na nafasi ya nane wakiwa na pointi 37, Mbeya City wao wakiwa na alama 37 katika nafasi ya tisa, na nafasi ya 10 ni KMC wakiwa na alama 35 katika michezo 30. Hiyo ni top 10. Sasa ukija kwenye chini, Mbeya Kwanza ameshashuka daraja, Biashara United nao wameshashuka daraja, alafu kuna Tanzania Prisons na Mtibwa Sugar wao wakiwa nafasi mbili zile za juu, kwa maana nafasi ya 15, nafasi ya 14 na nafasi ya 13. Yes, hizo ndo habari ambazo tumekuletea hivi sasa, na hii ni Real Media popote pale ulipo. Usisahau kusubscribe wala usisite kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Kubwa zaidi ni Simba kutaka kumsajili mchezaji huyo Augusto kutoka pale nchini Ghana, taarifa ambayo mwanzo tumekuwekea hapo. Tusubiri kuona kama kweli ataenda Msimbazi ama itakuwa namna gani. Je, ni chaguo la kocha ama ndo mwanzo kocha kwanza kusajili? Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Asante. Tukutane katika wakati.